Naam, ikiwa ni Jumapili ya Machi 27, 2016, heri ya Pasaka. Habari za wakati huu na karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Na tuanze basi kwa kuangazia habari Tanzania, ambapo wakati Wakristo kote nchini wakiungana na wenzao duniani kusherehekea sikukuu ya Pasaka, waumini wametakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya madhehebu yanayoanzishwa kibiashara na kushindanisha askofu wa kanisa moja na jingine. Tibashima Edward ametembelea makanisa mbalimbali katika sikukuu hii na kuandaa taarifa inayosomwa na Salehe Masud.
Usijaribu kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati kwako kuna boriti. Ni msemo wenye maana kubwa ya kuwa usijaribu kukosoa changamoto za wenzako wakati kwako kuna matatizo zaidi ya yale unayoyakosoa. Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam, Dr. Valentino Mokiwa, amewataka Wakristo kutatua matatizo kwenye madhehebu yao kabla ya kuwaonyeshea kidole wengine. Madhehebu yaliyoanzishwa kibiashara ni miongoni mwa matatizo yanayomgusa.
Injili za kibiashara ni jiwe jingine. Yaani kuna makanisa yanajaa kweli kweli, yanajaa kweli kweli, lakini kinachohubiriwa ni kipi? Weka katika sadaka hapo, kapokee muujiza wako. Kwa nini muujiza usitokee hapo hapo? Sadaka yangu ndani ya kisonzo na utaka muujiza wangu hapo hapo. Kanisa lina uwezo wa kufanya muujiza, kwa nini basi lisifanye hivyo?
Jingine ni uwepo wa mashindano baina ya kiongozi huyu wa dini na mwingine, kanisa moja na jingine.
Siku hizi kuna mashindano, kanisa lipi ni kubwa, lina watu wangapi, lina influence kiasi gani, askofu wa kanisa hilo ni kabila la nani, kanisa hilo lina mali kiasi gani, profile ya kanisa hilo ni ipi, inamiliki mashule mangapi?
Ni ujumbe unaoonekana kupenya vilivyo kwenye masikio ya waumini waliokusanyika kanisani hapo katika sikukuu ya pili ya Pasaka. Hali hiyo inapelekea kushuhudiwa kwa utulivu katika barabara za jiji la Dar es Salaam kutokana na kutokuwepo kwa pilika pilika kama ilivyozoeleka. Kusherehekewa kwa sikukuu ya Pasaka ni kumbukumbu ya kufufuka kwake Yesu Kristo siku ya tatu baada ya mateso na kifo chake, kuzikwa, hatimaye kufufuka kutoka kwa wafu.
Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambia alipokuwa Galilaya, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Shukran Salehe Masudi kwa taarifa yake hiyo. Ntibashima Edward ikiwa inaangazia sikukuu ya Pasaka. Jamii imeombwa kuwaunga mkono wamiliki wa nyumba za Sober House ili waweze kuwahudumia vyema vijana ambao wamekubali kubadilika tabia na kuachana na dawa za kulevya. Taarifa ya Salehe Masudi inasomwa naye Asia Matona.
Dawa za kulevya ni moja ya jambo linaloumiza vichwa kwa wazazi, serikali na jamii kwa ujumla. Licha ya wadau mbalimbali kuwaza na kuwazua juu ya kulidhibiti tatizo hilo, bado vijana wanabaki kuwa kundi linaloathirika zaidi. Ili kuendeleza mapambano dhidi ya dawa za kulevya, jamii imehimizwa kuwaunga mkono wamiliki wa nyumba za kuwabadilisha tabia watumiaji wa dawa za kulevya maarufu kama Sober House, ili waathirika wengi wapate nafasi ya kubadilika.
Sisi sote kama jamii kwamba tunabidi tuchangie matunzo ya watu ambao wanataka kuingia kwenye Sober House kama njia mojawapo ya kujirekebisha ama kujikarabati ama kujitibu.
Je, baada ya kukabiliana na changamoto hiyo, mkurugenzi huyo anaandaa utaratibu upi ili kuifikia mikoa mingine katika kutoa elimu juu ya athari za dawa za kulevya?
Unajikita pia kwenye kufanya mapping ama kuangalia ni idadi ya watumiaji wa madawa ya kulevya wako wangapi, wako wapi, lakini pia kuweza kujua mahitaji yao. Maana lengo pia tunataka kuwapa fursa hawa wanaojidunga mbalimbali ambazo zipo. Mwingine anataka kuacha.
Watumiaji wengi wa dawa za kulevya wamejikuta wakiangukia kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi na hatimaye kupata ukimwi.
Kwa mtazamo wetu sisi tunasema na tumepewa ushahidi kwamba watu wanabadilika, vijana wanabadilika, anatoka pale akiwa mzima.
Je, nini ushauri wa afisa huyo kwa jamii katika kupambana na matumizi ya dawa za kulevya?
Tumesema ni lazima tufanye kitu kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu ambao tuna uhusiano nao mkubwa sana Tunapozungumza ile njia za maambukizi ya virusi vya ukimwi, haya makundi yana uhusiano mkubwa sana na jamii ya kawaida.
Naam, ni taarifa yake Salehe Masudi kama ilivyoweza kuwasilishwa hapa naye Asia Matona. Kampuni ya 92 Hardware inayojishughulisha na usambazaji na uuzaji wa vifaa vya ujenzi nchi nzima imeamua kutumia siku kuu ya Pasaka kutoa misaada mbalimbali katika hospitali ya Ocean Road ili kuwa karibu na wagonjwa. Asia Matona anakuja na taarifa zaidi.
Ni nyuso zilizokosa matumaini, ukosefu wa watu wa kuwafariji na kuwapatia misaada ndilo jambo linalowakosesha raha wagonjwa hawa wa hospitali ya Ocean Road na kukosa kujumuika na wanajamii wengine walioko majumbani katika sikukuu hii ya Pasaka. Ili kuonesha kwamba jamii haijawatupa, ipo nao katika shida na raha, kampuni ya 92 Hardware imeliona hilo na kuwakumbuka wagonjwa hawa kwa kuwatembelea na kuwapatia misaada mbalimbali.
Kwa sababu wagonjwa wa hospitali hii ni ugonjwa special ambao unatofautiana na wagonjwa wengine ambao wako kwenye hospitali nyingine. Na vile vile tumeguswa kwa utendaji wa kazi jinsi anaofanya Rais, kwa hiyo tumeamua kuja kumuunga mkono. Kwa hiyo tunashauri na taasisi nyingine, iwe mtu binafsi na makampuni mengine yajitahidi kuja kutoa msaada kama tunaotoa sisi, iwe ni changamoto kwa wengine.
Sisi kama kampuni pamoja na uongozi na wafanyakazi wote pamoja na wakurugenzi tumeamua kuja hapa Ocean Road kwa ajili ya kuja kuwaona wagonjwa, kuwapa chochote kile tulichonacho, msaada kidogo tulionao kwa ajili ya kuwasaidia wao.
Matete Shah ni miongoni mwa wagonjwa ambao wamepatiwa msaada, hakusita kutoa neno.
Na tunatoa shukrani kwa kutupa msaada watu mnaotuletea, za kutuletea vitu, natuletea hata hela za kujisaidia kwenda nauli nyumbani.
Naye muuguzi mwandamizi wa hospitali ya Ocean Road akashukuru kwa wagonjwa hawa kupatiwa msaada huo.
Msaada unawafariji wagonjwa, maana tuna wagonjwa wengine wanatoka mbali, Mwanza, Shinyanga, wapi, hawana ndugu. Kwa hiyo wanapopata misaada kama hii, angalau inakidhi mahitaji yao.
Baadhi ya vitu vilivyotolewa ni pamoja na Pampers, sembe, sabuni, sukari, dawa za meno, mafuta ya kupikia na miswaki, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 1,600,000.
Shukran Asia Matona kwa taarifa hiyo. Vijana mkoani Iringa wametakiwa kuthubutu na kujiunga kwenye miradi ya ujasiriamali ambayo itasaidia kuwaondoa kwenye umasikini. Taarifa ya Agustino Kihombo inasomwa na Ntibashima Edward.
Vijana mkoani Iringa wametakiwa kuachana na mitazamo ya utegemezi, badala yake wametakiwa kutengeneza mazingira ya kujiunga na ujasiriamali unaoweza kuwaingizia kipato. Mkufunzi wa ujasiriamali mkoani humo, Dr. Jessica Msambatavangu, amesema hayo wakati wa mafunzo kwa vijana yenye lengo la kuwakumbusha kutumia muda walionao kufanya shughuli zenye tija ili kujiletea kipato.
Kwa hiyo nia na madhumuni ni kuwapa ujuzi zaidi ili waweze kuweza kukuza zaidi biashara zao au kazi zao, lakini wengine wana mawazo tu ya biashara, kuona namna gani sasa tunaweza kuyafanyia kazi yale mawazo walionayo ya kibiashara, kuangalia fursa zilizopo ndani ya manispaa ya Iringa na maeneo yao wanayotoka kwenye kata, ili kuweza kuwawezesha sasa waweze kufanya kazi.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema wanatarajia kunufaika na elimu hiyo kutokana na uhitaji walionao, ambapo wamekuwa wakifanya ujasiriamali usiotija kwa kukosa elimu stahiki.
Kikubwa mimi kama kijana, matarajio yangu, cha kwanza, kuna mtaalamu mmoja anasema huwezi ukimpa leo hii kijana mabilioni ya pesa huwezi kumfanya yeye kuwa bilionea, bali unachotakiwa kumfanya ili kijana awe bilionea ni kuinvest kwenye mindset.
Kwa kweli nimeona ni kuna changamoto kubwa sana, na hasa mafundisho ambayo tumejifunza hapa kwa Madam Jessica. Tumepata mafundisho mazuri sana, na katika mwamko wangu nimeamka vizuri. Niko hata nikitafuta kipato naangalia vitu vya chini, siangalii maisha ya mbele.
Tulipokuwa tunakosa mtaji, baadhi ya vikundi tuliweza kwenda kuchukua mtaji ili tuweze kuendeleza biashara zetu za uchatushaji tofali na kulipa kwa muda mwafaka. Kiukweli tumekumbana nako baada ya kwenda navo katika kukopa, imefika mahala ule mkopo baada tunakuja tunachinjia ule ule mkopo, ni kwamba hatuzidi kufika kiwango tunachokihitaji kwa kuwa tunakuwa tunazidi kukopa na kuweza kurejesha kwa riba zaidi.
Aidha, katika mafunzo hayo zaidi ya vijana 100 wamejikusanya ili kuunda vikundi kwa pamoja ili kutengeneza mipango itakayowezesha kuinuka kiuchumi.
Shukran Agustino Kihombo na Ntibashima Edward kwa taarifa hiyo ambayo moja kwa moja Inatupeleka kumtizama rafiki yetu Mwewe hii leo, kumwangalia ameruka wapi na amekutana na lipi hasa na kuweza kutuletea hapa.
Wahusika wa elimu mkoani Morogoro, hebu agizeni nguzo nyingine angalau tatu hivi ili mumpelekee mwalimu wa shule ya msingi Kibuko iliyoko katika kijiji cha Kibuko, zisaidie kuuzuia huu ukuta wa nyumba yake anayoishi angalau usianguke. Ndiyo, Mwewe anaomba fanyeni hivyo hima, sababu ukuta huu unazuiwa na nguzo hizi tatu kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Nguzo zimechoka, ukuta utaanguka msimu wa mvua huu. Mwewe anajua kuwa mwalimu yeye yuko katika wito, lakini swali ni kwamba hawa wanafunzi nao, hebu angalieni madarasa yao, angalieni na vyoo vyao hivyo. Darasa la wanafunzi wa awali walimwengu mumeliona? Mbona Mwewe mnamchokesha namna hii? Maana mengine yanayoyaona yanamsononesha sana. Nadhani hapa bila shaka kuna wajanja fulani wanafanya uharibifu wa fedha za shule, sio bure hapo. Hata kama Watanzania sisi ni maskini, lakini mengine yanayoyaona Mwewe hatujafikia huko, ni ubadhirifu tu. Mwewe anakupa pole mwalimu, lakini uwasaidie watoto, Mungu yuko pamoja nawe. Ndiyo maana ukuta wa nyumba yako unayoishi kwa zaidi ya miaka 4 umeshikiliwa na nguzo tu. Wahusika, nendeni Kibuko shule ya msingi haraka mukainusuru elimu pale. Mwewe amemaliza, ila anaahidi kuona ni nini kitaendelea shuleni Kibuko. Halafu Mwewe anaruka zake huyo.
Naam, ni Mwewe kutoka huko Mkuyuni, kumradhi, Mkuyuni Morogoro, akiwa anaangazia basi nyumba ya mwalimu ambayo imekaa vibaya kwa zaidi ya miaka 4, lakini pia mabati ambayo yanatumika kama ubao wa kufundishia wanafunzi na madarasa yakiwa katika hali mbaya. Basi Mwewe tunaamini utafuatilia zaidi na kuweza kujua kile ambacho kinaendelea, ila wahusika tunaamini ujumbe mnakuwa mmeupata. Baada ya taarifa ya Mwewe, moja kwa moja tunaelekea katika ujumbe mfupi, tutarejea hapa punde.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.